We Mangi.
Hifadhi hii ya Arusha iko karibu tu na mji wa Arusha.
Wanakimbia kwenye eneo la misitu, panda shuka za mabonde na milima ndani ya eneo la hifadhi. Ni mbio za kilomita 7 ambazo zimeanzia kwenye lango kuu la Ngongongare linalotumika kuingia ndani ya hifadhi hadi kituo cha Mweka kwenye hifadhi ya taifa ya Arusha. Kamishna msaidizi maendeleo ya biashara, shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, Beatrice Kesi, anasema wakimbiaji wanaanza mbio zao kwenye eneo la hifadhi na kuishia hifadhini, tofauti na ilivyo kwa mbio zingine zozote ambazo zimepata kufanyika hapa nchini.
Sasa hivi huu mchezo wa marathon umekuwa maarufu sana Tanzania na nchi nyingine kote duniani. Kwa hiyo na sisi tumeichukulia kama fursa mojawapo ya mazao ya utalii katika hifadhi hii ya Arusha. Hifadhi hii ya Arusha iko karibu tu na mji wa Arusha. Kwa hiyo tukaona pia Arusha, Kilimanjaro na miji mingine ambayo ni jirani kuna wapenzi wengi tu ambao wanapenda kukimbia. Kwa hiyo na sisi tukaona ni vizuri tuwe na hii product ambayo itavutia watu wengi zaidi kuja kutembelea hifadhi hii ya taifa ya Arusha.
Na siku za karibuni tena tunatarajia kuanzisha zao lingine la utalii kwa maana ya upandaji wa Mlima Meru kwa kutumia baskeli au mountain biking. Niwahakikishie pia wakimbiaji kwamba hali ya usalama imezingatiwa. Kama mnavyojua haya ni maeneo ya wanyama, lakini tumejipanga vizuri, askari wetu wako kila mahali. Kwa hiyo tutahakikisha na tunawahakikishia kwamba hakuna athari zozote zitakazojitokeza.
Ulinzi umeimarishwa na wakimbiaji hawana hofu juu ya wanyamapori.
Ni mandhari iliyopo huku, tumeona wanyama, tunakimbia barabara mzuri. Kusema kweli tumefurahi sana, ni tofauti kabisa na mbio nyingine ambazo nimeona zikizinduliwa na ambazo tumehudhuria.
Kitu kwa kinanisukuma moyo wangu nikimbie porini kwa sababu kuna ulinzi wa kutosha. Kila nikikimbia kilomita 1 nakutana na ulinzi, kila kilomita 1 nakutana na ulinzi. Kwa hiyo nilikuwa huru kabisa.
Naitwa Beneza Goroi, natokea Alama Tours. Kwanza kabisa tunafurahi mno kwa uwepo of course wa hizi wildlife marathon ambazo of course watu wanakimbia ndani ya hifadhi. Moja, inaongeza kwanza mihemko kwa maana ya hamasa ya utalii in terms both domestic tourism and international tourism, lakini pia inaongeza ladha ya watu kuinteract kati ya wildlife, wanyama na michezo. Kwa hiyo kuna ile connectivity kati ya vitu vitatu katika nchi yetu. Lakini kama wageni sasa hivi ambao tuko nao sasa hivi wanafurahi kuona local communities wako katika hifadhi na wanafanya vitu kama hivi in terms of sports, lakini pia kuongeza utalii wetu.
Kwa hiyo ndugu zangu, nina imani katika zoezi la leo ambalo tulijenga leo ni pamoja na kukusanya mapato, ni pamoja na kutengeneza afya, ni pamoja na kutengeneza marafiki, ni pamoja na kujiimarisha sisi wenyewe, lakini elimu hii tuendelee kueneza kwa wengine. Sisi tuliopata nafasi hii, hebu 70 tulionao, kila mtu akija na watu 10, yeye ambaye ni balozi, 10 mara 7 ngapi? Mara 70. Kwa hiyo tunategemea kipindi kijacho tutakuwa na mahitaji ya vijana wengi kutoka maeneo mbalimbali, sio upande wa Arusha na Moshi tu, unaweza kuenda mpaka Mara, maeneo yote ya ukanda wa kati, Manyara na kwenda mpaka Singida, tukapata nafasi kubwa kwa ajili ya zoezi kama hili ambalo litafanikiwa.
Kila kitu ambayo mnaona tunafanya ni kwa ajili ya sisi wote. So proud yourself, kila mtu aji proud kwamba yeah, I'm doing for yourself. Sio kwa ajili ya TANAPA, sio kwa ajili ya Bush to Base. So proud yourself. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo kila mtu you need to proud yourself, kwa sababu we are all contributing to the conservation for today na tomorrow generation. Na isiishie tu hapa, ni kwamba tupeleke message. This is a starting, this is a kind of we need to really kwamba kila mtu ana understand how we need to go. Na hizi vitu vipo na tunamaliza kwamba this can be a unique marathon in Tanzania. It can be a unique marathon to run with wild, kwa sababu full time itafanyika ndani ya park, the whole distance. Second, is not back to back marathon, it's just one way marathon.
Baada ya mbio za mwezi Februari, TANAPA inasema mbio zingine ndani ya hifadhi ya Arusha ni mwezi Novemba mwaka huu. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Arusha Park Wildlife Marathon, Tanzania Unforgettable.